Piga ka review ka hii weekendi, week 3 ya Premier League, na ilikuwa moto maze. Ilikuwa moto. Tuanze na saa tu Arsenali na City. Nimesema previously, noma ya Arsenali ni defense, hakuna noma ingine. Wamebuy Odegaard, wamebuy Ben White, lakini Ben White hakucheza juu ako na COVID ama kitu kama hiyo. Lakini Arsenali si Arteta, ni defense. Ukiget defense poa, Arsenal itakuwa sawa. City wanacheza kama champi, na hata ukicheki De Bruyne hakucheza, Sterling anaingia kaa sub, bado wanashine. I think sitaki kusema hawajapata formidable opposition juu Arsenal is a top team, but City wanacheza ka champions na itakuwa hard sana kuwachapa. So hiyo ndo game ya first saa tu. To review Chelsea na Liverpool, I think nitaongelea hiyo red card. I think ilikuwa double punishment. Klopp amesema ilikuwa double punishment. Tuchel amesema ilikuwa double punishment. I think ni kweli. Because ukishapatia na red na upatiane pena, chagua moja ref. Kama unataka, kama msee ameshika ball basi patiana pena, patie yellow. Lakini huwezi patiana red na upatiane pena pia. I think it's a bit too much. Overall kwa game I think Chelsea walilemewa kwa hiyo game na Liverpool. Liverpool attacked almost I think 18 times. Lukaku hakuonekana. Lukaku hakuonekana kwa hiyo game. Apart from one strike, Lukaku hakuonekana kwa hiyo game. And I think overall Liverpool walidominate, but a draw for each side I think ilikuwa a fair result sababu ya hiyo red. But I think Liverpool really dominated that game. The next big one ilikuwa United walicheza na Wolves. I think the goal should not have stood. Pogba's tackle ilikuwa very dangerous, very dangerous. Na VAR I think hata kama wanasema wanataka kuwa more lenient this season, it was a dangerous tackle. Wangesimamisha, wangekata hiyo bao wapatiane foul. Either way, United walishinda 1-0, walilemewa the whole game. I think Wolves were hard done by na hiyo bao, but hivyo ndo ball inakuanga. So United wakawalk away na 3 points. Biggest moment pia ni save ya De Gea. I think world class save, world class save. I think Ole atakuwa na shida sana Henderson akipona, juu alikuwa amesema Henderson ndo atakuwa number 1 pale United, so atachuja De Gea ama itakuwaje? Alafu sasa obviously next game wanacheza na Newcastle Old Trafford. Ronaldo most likely ata make debut hapo tena, itakuwa very interesting. So acha tuone venye hiyo game itaenda. Tottenham walishinda 1-0. What can I say? Tottenham wanacheza kaa champions, lakini Harry Kane anacheza ni kaa hataki kuchezea Tottenham. Hiyo ndio kitu mimi niliona kwa game yake. He didn't look like he was very interested in the game. But again they won 1-0. Perfect start, three games, 3 wins, 9 points. The only team mwenye ako na perfect record side. I think wacha tuone. Again, next game I think wanacheza na Chelsea. That will be a big, big, big one. Alafu pia wanacheza na Arsenal September, so wako na game mbili tough sana September. Hizo zita determine how good they are. Leicester walishinda Norwich 2-1. For me, I think Norwich wasipochunga watarudi down. Norwich wasipochunga watarudi down. Very, very hard start for them. Okay, wameanza na game tough pia. Na next wanakutana na Arsenal, so wacha tuone venye hiyo game itakuwa. Juu wote wawili wako huko down, wote wawili wamefungwa bao 9. So I think itakuwa kali sana. But I think tough start for Norwich. Leicester bado hawajani convince. Ndio wanashinda lakini bado hawajani convince ni ile Leicester ya last season. So I think tough start for them also. Southampton walidraw tena. Tunapenda Southampton never give up attitude. I think They are a very good team. They are a very good team. I think mid-table as always, but very, very good team. Wako na fighting spirit moja exciting, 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 exciting sana. Alafu Everton walishinda. Drama ilitokea tu kwa game yao ni obviously hiyo drama ya pena ya Richarlison na Calvert-Lewin. Lakini Rafa aliclarify kwamba number 1 ni Calvert-Lewin, number 2 ni Richarlison. So Richarlison alikuwa tu na pinji tu akijaribu kupiga hiyo pena juu. The first penalty taker alikuwa kwa grao. So sijui alikuwa anajaribu nini by the way. I think that was just a drama on another level. Alafu Burnley Leeds ilitoka 1-1. Tough game, interesting game, tactical game. Nilipenda sana hiyo game na niliwatch yote. I think, what can I say? Leeds ni timu moja itakaa kwa hii league for a long time. Hawatateremka anytime soon. They have a great fighting spirit. Walifunga 87th minute, I think. Great fighting spirit. I really love them as a team. So I think hizo ndo zenye nita review for now. Na niseme it was a great weekend. Tottenham wako top of the table. Arsenal wako bottom of the table. How interesting is that? Eh? Yeah, but that's basically it. The transfer window inafungwa kesho. Wacha tuone nani ata survive na nani atakam. Unajua kuna kwa na drama za siku za last. Alafu sasa tunaenda international break. Premier League inarudi 11th of September. So to enjoy my internationals. Kenya tunacheza na Uganda, tunacheza na Rwanda. All the best to the team as we play. Na sisi kama AnalystWaMtaa updates tunawapa kaende kaende kila siku. Na wewe pia tupatie feedback yako. Ama vipi? AnalystWaMtaa.